Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Kichwa cha mahubiri siku ya leo ni funguo. Neno moja tu, funguo. Wakati wa Sunday school waliuliza watu maswali, na moja ya maswali ni kwa nini umemwamini Bwana, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Na neno lake linasema katika Isaya 1:19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa nini siyaoni hayo mema? Amen. Kwa nini nimeomba sana, mwaka mmoja umepita na hakuna kilichotokea katika maisha yangu? Kwa nini nimeomba sana? Ni miaka 5 ninatoa sadaka, ninatoa zaka, nimekuwa mwaminifu mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa nini kuna magonjwa? Kwa nini kuna huzuni? Kwa nini mume wangu ameniacha? Kwa nini mke wangu amenikimbia? Kwa nini nimefukuzwa kazi? Kwa nini wanyama wangu wazao wake wamekufa? Kwa nini biashara yangu inazaa? Nami ni mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anasema katika Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali yangu, na mimi ni mwana wa mfalme. Kwa nini naishi maisha ya huzuni? Kwa nini ninakataliwa? Kwa nini? Oh, haleluya! Nami nataka niseme na wewe siku hii ya leo ya kwamba yapo mambo ambayo Bwana amekupa mamlaka kutenda. Wakati unakwenda kumwomba Mungu afanye jambo, anasema nilikwisha weka mamlaka ndani yako, itumie hiyo mamlaka. Na leo hii ninasema na wewe kwa habari ya funguo. Sema ninafungua. Sema ninafungua. Rudia tena, ninafungua. Baraka zangu nafungua. Biashara yangu nafungua. Huduma yangu nafungua kwa jina la Yesu. Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Ninaomba sasa usimame juu wakati tunalinena neno la Bwana. Umefika Injili ya Mathayo? Kama haujafika, ninakusubiri. Ni moja ya vitabu ambavyo ni rahisi sana kufika katika Biblia, maana ni kitabu cha kwanza cha Agano Jipya. Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 ninaanza kusoma hata 19. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, yani Yesu anawajibu wanafunzi wake, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro, Yakobo, Yohana, Mathayo na Tomaso, ninyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mstari wa 16, 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yehova, wewe ni Bwana na hapana kama wewe. Jina lako ni kuu kupita kila jina. Wapo duniani wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Ipo duniani miungu, wewe ni Mungu wa miungu. Kwa damu ya mwana-kondoo ninasimama mahali hapa kusema na watu wako. Ni chombo chako, ni kinywa chako, ni sauti yako. Achilia ngurumo kama radi, sauti ya radi, ngurumo kama sauti ya simba. Ni wakati mwingine useme na watoto wako, uwaguse Yehova. Ukimwambia Petro, Yakobo na Yohana, umewapa funguo za ufalme wa mbinguni. Siku hii ya leo Bwana, achilia funguo, funguo zenye nguvu kwa dada huyo, kwa kaka huyo, kwa kijana huyo, kwa kanisa lako. Yako mambo yaliyofungwa waweze kuyafungua, yapo mambo mabaya yaliyofunguliwa katika maisha yao wakapate kuyafunga. Nami naamuru nguvu zako na uwezo wako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, pokea utukufu, maana unastahili utukufu na heshima. Uwezo ni wako milele iliyopita na milele ijayo. Haleluya, haleluya, amen. Waweza kuketi. Hebu sema, napokea funguo, napokea funguo. Maisha yako ni mambo mawili. Katika maisha kuna milango, kuna mlango, ama Biblia inasema malango. Mlango ni njia, mlango ni sehemu ambayo inatumika wewe na mimi kuingia ndani ya nyumba, hata kama ingekuwa ni nchi, kuingia ndani ya nchi. Tanzania ina milango ama malango. Bahari ya Hindi ni lango la Tanzania. Hata kuzimu wana milango ama malango. Watu ambao wanakwenda kuzimu, zipo njia ambazo wanapita, lazima aende mahala pale. Kama ni kwenye Selander Bridge, ataenda Selander Bridge ili aweze kwenda kuzimu, maana lile ni lango la kuzimu. Ukienda wewe hautauona mlango huo, hata kama ungekuwa na funguo namna gani, hautauona huo mlango na hauwezi ukafungua. Mlango ni njia ambayo Bwana ameweka katika maisha yako ili uyafikie yale mema aliyokuahidi, ili uwe na uzima, ili uwe na baraka, ili kazi yako, huduma yako ipate kuinuliwa. Inawezekana mtu kama wewe ndiye lango ambaye utakutanishwa naye na yale yote yaliyokuwa magumu utayaona Bwana anayaondoa, kwa sababu umekutana na mtu ambaye Mungu alimuumba na kusudi la kumuumba mtu huyo ni awe lango kwako. Amen. Watu wengine lango lao ni akili ama hekima ambayo Bwana amewapa. Kwa akili hiyo itatumika kuweza kuwainua na kuwatoa katika shida. Maana shetani alitunyang'anya uzima tulipotenda dhambi, akatunyang'anya mamlaka na milki ya anga, nchi na bahari, na kila unachokiona katika ulimwengu wa mwili ni mali yake. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu kwa sababu umiliki ambao Bwana alitupa tulinyang'anywa na shetani kwa kutenda dhambi. Unapozaliwa, Mungu huweka kitu ndani yako kama mlango wa kufikia katika mafanikio yako. Haleluya. Nami nanena kwa habari za funguo. Biblia inasema Yesu Kristo alipewa majina ambayo siyo majina. Wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana walimwambia Yesu ya kwamba wanasema wewe ni Eliya, Sema wewe ni Yeremia, na yupo mtu mmoja na wapo watu wawili, wapo watu wengi wanaokufananisha wewe na mmoja wa manabii, lakini Yesu hakuwa mmoja wa manabii, yeye alikuwa zaidi ya manabii. Yeye halinganishwi na Eliya wala halinganishwi na Yeremia, maana alimuumba Eliya, alimuumba Yeremia, alimuumba Musa, na wote unaowajua kuwa mitume na manabii ni kazi ya neno lake, hawezi kulinganishwa. Na inawezekana umepewa jina, jina hilo ulilopewa halikustahili, mapito unayoyapita hayakustahili. Lipo hilo jina ambalo umeitwa wewe ama familia, mume wako ama mke wako ama watoto ama ukoo, lipo jina ambalo halikustahili. Wewe ni zaidi ya jina hilo. Haleluya! Siye mtu uliyekataliwa, ni mtu uliyebarikiwa. Sio mtu masikini, ni mtu tajiri, maana Biblia inasema yeye alikuwa maskini, Yesu Kristo, ingawa alikuwa tajiri, ili wewe uwe tajiri. Pokea jina jema kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi wanakuita kahaba, haijalishi wanakuita kahaba, silo jina lako, silo jina lako. Huko mlango utafunguka, maana leo utapokea funguo. Aliitwa kahaba Rahabu, lakini baadaye akaingia kwenye ukoo uliomzaa Yesu. Haijalishi unaitwa kahaba, haijalishi unaitwa mborengwa, ninakupa funguo leo kwa damu ya mwana kondoo. Pokea funguo kwa jina la Yesu. Inawezekana vile ambavyo wazazi wako wametamka, hata wazazi wanaweza kukosea, wakakupa jina ambalo hajakupa Mungu, wakatamka maneno ambayo mbinguni yakisikika wanatoa machozi, wanasema mama huyo angejua, baba huyo angejua ya kwamba ndani ya kijana yule, ndani ya mtoto yule tumeweka kitu na yeye atatawala, wasingeweza kutamka. Sema haleluya! Hebu sema nafuta kila jina, jina baya, jina la kushushwa nililopewa linalotamkwa na wanadamu. Napokea jina kutoka kwa Baba kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Ndipo Yesu akamwambia Petro, nitakupa funguo. Oh, haleluya! Biblia haisemi funguo ya, Biblia inasema funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake sio moja, ni funguo nyingi. Oh, haleluya! Funguo ya kufungua ndani mahala pa biashara na mafanikio, pokea funguo hiyo. Funguo ya kufungua huduma na karama yako ndani ya kanisa, pokea funguo hiyo. Funguo ya kutawala na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Oh, amina. Utakalolifungua duniani linafunguka. Hebu sema nafungua, nafungua huduma yangu, funguka kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua mito ya baraka, mito ya baraka tiririka kwa jina la Yesu. Kwa hivi badilisha maombi, sio kila siku naenda Baba nisaidie, Baba nisaidie. Kakupa funguo, uko mlangoni, Baba nisaidie, haufunguki, haufunguki. Sema nafungua, sema nafungua, sema nafungua. Oh, haleluya! Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini? Oh, haleluya! Pokea funguo za ufalme wa mbinguni. Pokea funguo za ufalme wa mbinguni. Pokea funguo ya afya yako. Pokea funguo ya karama yako. Pokea funguo ya familia yako. Pokea funguo ya uzima wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya! Wala malango ya kuzimu hayata Akaliambia kanisa la Philadelphia. Hebu labda tusome hapo katika Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Yesu alimwambia Yohana, kawaambie watoto wangu wa Philadelphia, kawaambie watoto wangu wa PMC, nenda Boko uwaambie, nenda Boko uwaambie, Ufunuo 3:7-8, nenda kawaambie ni watu wema sana, ni watu wa thamani, wanaenenda katika njia zinazonipendeza, lakini waambie nimewapa funguo, nimewapa funguo, na lipo lango, lipo lango lililo wazi ambalo hakuna mtu atakayelifunga. Ufunuo 3:7-8. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia,
kwa malaika wa kanisa la Boko PMC andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye,
yeye Yesu anayeweza kufungua wala hakuna anayeweza kufunga.
naye afunga wala hapana afunguaye.
Yesu akifunga hakuna anayeweza kufungua.
Nayajua matendo yako.
Ninayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa
Wewe uliyekaa mahali hapa, nimekupa mlango.
ambapo hapana awezaye kuufunga
Rudia, nimekupa mlango.
mlango wa milango yako.
Rudia, nimekupa mlango.
Narudia mstari wa 8. Nayajua matendo yako.
Ndiyo,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
uliofunguliwa mbele zako.
ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa
Majini hayawezi, wanaokuchukia hawawezi, shetani hawezi.
unazo nguvu kidogo.
Imetosha. Oh, haleluya! Bwana anakwenda kufungua, anasema ninafungua mlango, na mlango huu hakuna atakaye ufunga, hakuna atakaye ufunga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hebu sema ninapokea, hebu sema ninapokea mlango ulio wazi, mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Sema kwa watoto wangu napokea, kwa familia yangu napokea, kwa huduma yangu napokea, kwa maisha yangu napokea, kwa afya yangu napokea. Amina, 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 amina. Hakuna atakayeweza kufunga. Maana yake ni kwamba yeyote atakayetaka kufunga atakutana na Yesu mzima mzima. Haijalishi ni bahati yako, na watu wakasimama wakakunenea mabaya kufunga mlango ambao umefunguliwa na Yesu. Watamwona Yesu, watamwona Yesu, watamwona Yesu kwa damu ya Mwana Kondoo. Anayeamini aseme amina, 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 amina. Hakuna atakayefunga mlango uliofunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema yeye Isaya alimwona Bwana, akaambiwa na Bwana katika Isaya 22:22 aliona mlango naye akafungua. Alipofungua hakuna aliyeweza kufunga, alipofunga hakuna aliyeweza kufungua. Nami ninatamka, ukisimama katika imani utawanyamazisha wanaopiga kelele, utawanyamazisha wanaopiga kelele, wanaosema wewe ni najisi, wanaosema huwezi kumkaribia Yesu, wanaosema wewe umekataliwa, watanyamaza. Hata wakiweka ukuta, waliweka ukuta kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, waliweka ukuta kwa Bartimayo, haikuwezekana, haikuwezekana. Leo Yesu anasema unataka nikufanyie nini? Mwambie mlango wa furaha umefungwa, nina huzuni, Yesu fungua. Unataka nikufanyie nini? Mwambie mlango wa huduma umefungwa, ninaomba ufungue. Bwana atasema wala sifungui mimi, mimi ni jina kubwa kushinda majina yote. Aliyezuia ni mtu mdogo sana. Ninakupa funguo mwenyewe, naenda kafungua kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu ukafungua. Oh, haleluya! Umewahi kwenda katika jengo fulani, unatembea hatua ya kwanza, unatembea hatua ya pili, unatembea hatua ya tatu, hata na una funguo, unazo funguo, hata hujafungua, unaona mlango unafunguka. Ndivyo itakavyokuwa kwako, ndivyo itakavyokuwa
Hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini
Hata mlango wa kuingilia mjini
ukawafungukia wenyewe.
Hebu sema, ninaona milango inafunguka yenyewe, milango ya afya inafunguka yenyewe, milango ya baraka inafunguka yenyewe kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Ni nani anayeweza kuzuia? Ni nani anayeweza kuzuia? Ni nani anayeweza kuzuia? Hakuna anayeweza kuzuia. Ufunuo wa Yohana 5:5, walikuwepo watu wanalia kama wewe unavyolia, kama yeye anavyolia. Umelia miaka 2, umelia miaka 5, umelia miaka 10, sauti ikatoka ikasema, tazama, yeye aliye wa kabila la Yuda yu hai, yu hai. Anaweza kufungua, anaweza kufungua kila kilichofungwa, kila kilichofungwa katika kitabu. Hata ingekuwa ni maneno baba yako alitamka, babu yako alitamka, alikwambia wewe sio mtoto wangu tena kwa sababu umeokoka. Mama yako alikukataa. Yote yaliyoandikwa yaliandikwa kwenye kitabu cha mauti kule kuzimu. Mwanakondoo anayo mamlaka ya kukifungua, na mihuri iliyowekwa ya kwamba halitabadilika neno juu yako leo linabadilika. Mahali walipozuia usifike, watakuona, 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 watakuona ukiwa umesimama, watakuona ukiwa unasonga mbele, nao watashangaa. Tuliweka mageti ya nondo, tuliweka kufuli za shaba, lakini ilikuwaje amepita? Upo ufunguo, unafungua kila mlango, unafungua kila geti, unafungua, unafungua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maisha yako yanahusu funguo na milango. Hata sasa utashangaa wapo malaika wanaolia kwa sababu unayo funguo, lakini hufungui mlango uliokuzuia. Iko nafasi, iko sehemu, papo mahala ambapo ni pa mafanikio yako, pa furaha yako, unatakiwa kwenda huko, lakini pamoja na funguo ulizonazo hautafika. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema katika Warumi 10:7 ya kwamba vipo vyumba na malango ya mauti. Shida na mateso unayoyaona ni kwa sababu baraka zimefungwa katika vyumba vya mauti, vyumba vya kuzimu. Mateso, shida, laana, kukataliwa, kujisikia kufa kufa, kutokupendwa kumefunguliwa. Lipo jambo, upo mlango unatakiwa kufunga leo. Upo mlango umepewa funguo, unatakiwa kufungua leo. Malaika wanakusubiri, Yesu anakusubiri. Utakapofika mahali pale, watu watashangaa, watu watashangaa kile kitakachotokea katika maisha yako, katika maisha yako. Watu walimfungia Yusufu, haikuwezekana.
Wawili waje hapa.
Watu watatu.
Panda juu kabisa. Simama wakati naendelea kuhubiri. Bado mtu mmoja. Okay, nitazameni wawili. Wakati mkaa hapo. Wewe hapo hapo ulipo. Mzee wa kanisa, wewe katikati, lakini rudi nyuma.
Niangalie ninavyofanya.
Nenda, rudi nyuma kabisa.
Huu ni mlango. Huu ni nini? Huu ni nini? Huu ni nini? Mahali aliko mtumishi wa Mungu Yohana sio mahala pa mafanikio, sio mahala ambapo Bwana atakutana naye. Upo mlango ambao lazima apite, afike Kanaani, ayaone maziwa na asali. Oh, haleluya, haleluya!
Pita katika mlango huu.
Sema amina, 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 amina. Haleluya! Ninyi hamtatikisika.
Pita katika mlango huu. Pita katika mlango huu. Pita katika mlango huu.
Wapo wanaozuia, wapo wanaozuia unapokaribia kuvuka, wapo wanaozuia, tunguli zao zinayeyuka, uchawi wao unayeyuka, fitina yao inayeyuka, uongo wao unayeyuka, uzushi wao unayeyuka. Wote wanakuzuia usivuke lango, usivuke lango. Leo wataachia, leo wataachia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanaotaka kupita wapite. Imefunguka, imefunguka, imefunguka kwa jina la, kwa jina la, amina, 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 amina.
Nyosha mkono wako namna.
Sema Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu ninapokea funguo la ufalme wa mbinguni. Ninafungua karama yangu, kipawa changu, ninafungua akili yangu, ufahamu wangu, kwa jina la Yesu ninaifungua.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.